Ni aje mwanafamilia wa 2GETHER Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na H Baba ya ameweza kuandika bwana ujumbe mrefu kweli kweli baada ya kile chuo ambacho kilimpatia udaktari Baba Levo kuwa bwana ya fundi manyumba kuwa bwana kimeomba radhi kwa wananchi waliokerwa na hicho kitu, lakini vile vile wameweza kufuta rasmi kwamba bwana udaktari ambao tulimpatia Baba Levo tumeufuta.
Yep. Fundi manyumba. Okay.
Na Baba Levo bwana kujiita yeye ni PhD, ni dokta mwenye level ya PhD, manake kuanzia leo umefutika rasmi.
Sawa.
Sasa H Baba amefurahia sana hicho kitu. H Baba amefurahia sana hicho kitu. Sasa kabla ya vyote tuwasikilize kwanza hapa wakiwa wanafunguka kwamba bwana wamefuta rasmi na kuanzia leo Baba Levo si tena daktari.
Na ili kuclear bana hicho kitu sisi bana, labda pengine ni kwamba watu tunakuwa hatuelewi, hatujui vitu kwa namna tu ya bana. Sisi bana level yetu ni tunatoa udaktari, sisi tunaotoa ni mwisho diploma.
Okay, sawa.
Yeah.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba hata ile document, ile karatasi, nyie hamuhusiki nayo kabisa?
Yeah, 100% sisi hatuhusiki kabisa na ile document, hatuhusiki nayo.
Sawa. Kuna wanaosikiliza pia na wao wana maswali mawili matatu.
Ngozi hatuhusiki. Tunaomba radhi sana na tunaomba sana, tunaomba radhi kwa watu wote ambao wamekereka na hichi kitu.
Haya bwana, tayari uongozi umeomba radhi kwa hicho ambacho kimetokea siku ya mkesha. Kwa hiyo PhD ya Baba Levo tunatamka sisi wabobezi kwamba tumeifuta rasmi, si ndio hivyo bwana?
Ni batili. Ni batili.
Imefuta. Na kwa kumalizia tu ni kwamba sisi chuo bado kipo.
Okay.
Tupo Kisesa, maeneo ya Kanyama, na tunaendelea na huduma kama kawaida.
Sawa bwana, tutarejea hapa kwa ajili ya kona ya kimataifa.
So hao ni watu kutoka kwenye kile chuo husika wanasema bwana, sisi kama wabobezi tunatamka rasmi kwamba bwana udaktari ambao Baba Levo bwana anajidai nao mtaani kama chuo tumefuta.
Chuo husika. Wabobezi wa mambo.
Wabobezi wa mambo.
Sawa.
Sasa H Baba akaja akasema PhD ya Mama Levo imefutwa, ila mngeacha tu. Naona mikwala ilikuwa kibao, akajikuta yeye ni daktari mkuu. Nimefurahia.
Yaani H Baba nitafikiri yani huyu hapa jamaa anahisi hata baba leo H Baba inawezekana ni miongoni mwa watu ambao wamechangia kwa asilimia kama 70 hivi huyu kuandamandama kuwapiga tashtiti za hapa na pale, wakashtuka wakasema hey, inaonekana inawezekana ni kesi eh. Wakabidi sasa Baba Levo nani H Baba kafurahi sana kwa Baba Levo kuondolewa hiyo sifa ya kuwa daktari, ni kwa sababu ya kuona ina maana mimi Mwanza kweli, msanii wa Mwanza na kosa heshima kutoka kwa watu wangu wa jiji la Mwanza, anakuja kupewa Baba Levo kweli. Hicho kitu kwa kinamkera sana, kinamuumiza akili, ameona okay, acha tuone, acha mvua inyeshe tuone panavuja. Amepambana, mwisho wa siku amefanikiwa mchongo na amefanikiwa kabisa sasa hivi kuweka mambo sawa. Huenda tena Baba Levo asitumie hilo jina la dokta. Na tunasubiri tuone itakuwaje, ni swala la kusubiri.
Hamna, yenyewe nitaendelea kutumia.
Lakini ila sisi hawamtambui. Kwani kile wangemwacha hivyo hivyo, sijana tulisema kwamba haina madhara yoyote, kwamba jamaa hawezi kwenda kuombea kazi sehemu yoyote, ni heshima tu. Wangemwacha tu bana, sema tu wale wameamua
Asema sasa kama chuo kilikuwa kinaingia
kiingia kwenye migogoro kwamba nyie mnawezaje kufanya hiki na hiki na hiki wakati nyie hamna mamlaka hayo. Ndio maana ameamua kuweka mambo sawa. Jamani, sio sisi. Sisi hatufanye hivyo na tumefuta rasmi.
sasa kwamba yale yote ni kwa ajili ya kutafuta namna ya kuwakosoa Konde Gang. Leo kafulia na bado wapo wengi mno, tunawaangalia na bado wapo wengi mno tunawaangalia yetu macho tu mpaka yule bosi wa milele
Watatukuta tu.
atatukuta tu sisi hapa hapa, ndo atajifunza ni jinsi gani ilivyo muhimu ya kuwa na heshima. Anasema makofi kwa Mama Levo kwa kujifunza pia
Kwa nani sasa wewe mwingine mbue sio ambao naye atawakuta pale pale. Ne, kuna
mpaka yule bosi wa milele.
Atatukuta tu sisi hapa hapa, ndo atajifunza jinsi gani ya kuwa na umuhimu wa kuwa na heshima.
Sijui nani sasa wewe?
Bosi wa milele ni nani?
Labda Lich Forever. Lil Close. Bosi wa milele labda si tujue sasa ni nani.
Hasa kwamba ashapewa hiyo, imeshatoka. Sisi tunajua ni dokta.
Mtake mstake. Mashabiki wa Baba Levo wanakuambia sisi tushapitisha. Mtake mstake, huyo ni dokta, tena dokta wa ukweli.
Sasa kwamba kimenuka. Sasa kwamba kwa hiyo inayo ni redio au kijiwe tu.
Jamani, redio ni msabu wanarusha kabisa matangazo. Redio inatoa taarifa tena kwa jamii jijini Mwanza. Kwa hiyo mwacheni, acheni maneno maneno.
Sasa kwamba Baba Levo rudisha cheti cha udokta. Sasa kwamba kwani alitumia vigezo gani kumpatia hiyo kitu?
Hapo ndo.
Nasema kwenye vigezo pia hapo hivi.
Pale umeandika kwenye kale kacheti, si kwa sababu ya nini? Si ni nini amefanya, nishasahau, lakini wamekaandika kwa sababu kwa kumpatia. Kwa hiyo wenyewe hapo kwenye vigezo wenyewe ndo walizingua kidogo na wenyewe.
Kwenye vigezo hapo anasemaje? Cheti cha udaktari wa heshima ya afya, siasa, sanaa na burudani.
Okay, afya, siasa na burudani.
Siasa, sanaa na burudani.
Okay. Kwa hiyo maana yake ndo vigezo ambavyo vilisababisha akapewa. Kwa jamaa kwenye siasa, labda kwa sababu ni mwanasiasa pia Baba Levo. Wanajua wenyewe ndio maana wameona walizingua sana. Ikabidi wakipige chini mara moja, chapu mara moja.
Baba Levo akaja akasema kwamba jana uongozi wa chuo cha madaktari City College Mwanza Campus ilinipatia cheti cha udaktari wa heshima PhD ya afya, siasa, sanaa na burudani. Niseme nashukuru sana kwa heshima walionipatia. From now call me a doctor.
Kwa hiyo hiki kuna nini pia campus ya Kigamboni sijui huko nani City College. Kwa hiyo unaenda uongozi wa kule wasema kwamba kwa nini mnampatia Baba Levo? Huenda wenzao walisema kwamba hao wakuu wakasema kwamba kwa nini mpatie Baba Levo? Amefanya kitu gani hasa mpaka mnampatia hii? Acheni kucheza cheza mambo ya ajabu ajabu. Kwa mambo yakawa yamebadilika, yamewabadilikia wenyewe kwa wenyewe kwamba msamaha ila amekwisha.
Ya haya ameshakwisha bwana. Wamefuta cheti, Baba Levo huna cheti Babrai. Na wangetangaza afute Instagram wetu.
Sisi tunaamini ni dokta tu, bado tunaendelea kumuita ni dokta Baba Levo, Dr. Bire Baba. Watake wasitake, tumeshapitisha hiyo jina, si mnipa wenyewe. Sisi hatubadilishi.
Bwana, weka komenti yako hapo chini na sitapita na tukutane na baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.